Vijana na kina mama kaunti Tana River wamewekwa katika mstari mbele wa kuleta mapatano katika jamii panapotokea mizozo. Katika warsha ya ufunguzi wa siku nne za mafunzo ya mbinu za upatanishi, mratibu wa shirika la Tana River Peace Reconciliation Development Harrison Moroa amesema kwamba kina mama na vijana ni kiungo muhimu katika kuleta mapatano katika jamii.
Kuna umuhimu kwamba vijana wahusishwe katika hii mambo ya mediation. And in fact ukiangalia katika ile batch yetu ya mediators wengi wengi ni vijana na kina mama, sio wazee sana. Wazee wako na ile role yao ya community ambayo tukienda kwa mediation huwa tunashirikiana na wao, lakini wale mediators wetu hasa wale ambao tulitrain wengi ni vijana na akina mama. Hii ni refresher training, maana yake tulikuwa tumefunza batch mbili, batch moja ya watu 30 na ingine ya watu 30, so ni watu 60. Na saa hii walikuwa kule nyanjani, walikuwa wakiangalia vile watasuluhisha mizozo huko, na saa hii leo tumewaita ili tuje tupate experiences zao za kule field. Ni mizozo gani ambayo ilijitokeza kule na waliweza kuhusika namna gani, ni gani ilikuwa successful na ilikuwa namna gani, ni gani haikuwa successful na ni namna gani tunaweza kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba zimesucceed.
Mratibu huyo amebaini kuwa tofauti na kaunti zingine za pwani, Tana River hushuhudia mizozo hususan ya rasilimali, hali ambayo imepelekea kwa ushirikiano na wadau wengine kubuni mbinu mbalimbali za kuzuia mizozo na kuleta mapatano katika jamii.
Unajua Tana River ukiangalia sana sana katika upper coast, apart from mambo ya radicalization ambayo yamekithiri sana pande ile ya Lamu, Mombasa, Kwale, Garissa, sisi hapa tuko na mizozo yetu unique ambayo sana sana inasababishwa na mambo ya matumizi ya rasilimali, na sisi hatupigani na watu wa nje, tunapigana sisi kwa sisi, ni wafugaji na wakulima kwa shauri ya mambo ya rasilimali. So ili kuweza kutatua mizozo hiyo, kuna mikakati kadhaa ambayo tulikuwa tumeweka hapa kama sisi watu wa Tana River. Tuliweza kuform zile tunaita resource management committees ambazo zilikuwa zinasaidiana na peace committees kuweza kuweka mikakati ya kutumia rasilimali kwa njia ambayo itakuwa ya uwiano na haitaleta vita. Pia tuliweza kutengeneza ile declaration ambayo tulikuwa tunaita Tana River Peace Declaration ambayo ilizinduliwa mwaka wa 2016 mbele ya County Commissioner na Governor. Na katika hiyo declaration kuna mapendekezo kadhaa pale ambayo yanapendekeza vile wananchi wataweza kutumia rasilimali kwa njia ambayo itakuwa ya uwiano na haitaleta mizozo. Hata kama mizozo iko, lakini itapunguza sana. Maanake kuna zile sheria ambazo wananchi wenyewe wamejiwekea kwamba tutatumia namna hii, tutatumia namna hii. Wakati huu ukifika tutashirikiana namna gani. Pengine saa ile stress ikiisha, then ile msongamano utaweza kupungua namna hiyo.
Rukia Kuno, mmoja wa patanishi kutoka eneo la Madogo, anasema kwamba licha ya juhudi zao za upatanishi, uelewa wa tamaduni mbalimbali za jamii kusuluhisha mizozo wa changamoto katika harakati zao. Aidha, wamependekeza kuendelea kwa shughuli za kuleta utangamano miongoni mwa jamii kama vile michezo na maonyesho ya kitamaduni.
Tatizo kubwa ama challenges kama mediator niliweza kupata ni mambo ya culture, utamaduni. Unapata jamii ziko na utamaduni yao wanafuata, ambapo kukitokea mzozo ama maafa wanafuatia ile utamaduni yao na mila zao.
Hiki kisomo kusema kweli kimeweza kutusaidia, kama mimi kimenisaidia kuweza kuleta amani upande wa vijana, na hata hivi bado ninazidi kuwa na mazungumzo na Tana Peace kuwa August tarehe 1 mpaka tarehe 4 tuweze kufanya hivyo hivyo hapa Galole, pia tuweze kuchezesha tournament.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.